Na kulingana na mipango ambayo tuko nayo kupanua mji wa Kinango, kwanza tumeweza kuhamisha ile mnada wa mbuzi na ng'ombe ambao ulikuwa unafanyika katikati ya mji, na tumeweza kujenga soko mpya ya mifugo pale Magulani.
Ndio.
Alafu pia tumehamisha kichinjio. Kichinjio pia ilikuwa katikati ya mji na tumeweza kukihamisha mpaka kule juu Magulani, na hiyo ni njia moja ya kupatia nafasi mji wa Kinango kuwa manuspaa.
Mm.
Na mji huu wa Kinango katika mipango ambayo ipo, hii mipango ya barabara kuanzia Kinango hadi Kwale ambayo sasa hivi kandarasi yuko pale ili kuweza kuitengeneza na kuweka lami. Kuna kilomita 3 za lami ambazo zitazungushwa mji wa Kinango. Kwa hivyo mji wa Kinango utakuwa na barabara mpya za lami katika mpango huu ambao unaendelea. Na ukiangalia pia barabara zile ambazo ni Kinango na viunga vyake, pia kushirikiana na serikali ya kitaifa zimeweza kuboreshwa. Kwa mfano barabara hii ya kutoka pale Kibaoni mpaka Gandini mpaka Mazeras, ni barabara ambayo hivi sasa pia imewekwa maram. Kuanzia Kinango hadi Samburu, hiyo ni barabara ambayo imewekwa lami. Kwa hivyo hata hivi sasa usafiri kutoka Kinango kuenda sehemu zingine za nchi inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo si kweli kwamba tumeuacha nyuma mji wa Kinango. Kuna mipango mahususi, na mipango hii pia ni mipango ambayo tayari tumeshaitekeleza. Ukiona kwamba hapo kuna bus stage mpya ambayo tulifungua tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa New Year gift kwa watu wa Kinango, tukafungua bus park.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kuhakikisha kwamba mji wa Kinango umeweza kung'ara, lakini upanuzi zaidi wa mji wa Kinango utatokea na uwekezaji wa nyumba.
Mhm.
Ndio pia tunawaeleza wananchi na wale wengine wote wawekezaji wa upande wa manyumba pia waweze kuhakikisha kwamba wanawekeza katika mji wa Kinango, kwa sababu hivi sasa Kinango itakuwa kwa highway.
Mhm. Mhm.
Wakati barabara hii ya lami itafika Kwale, basi Kinango itakuwa imepanda daraja mpya.
Ah.
Ndio maana tunataka kuitangaza kuwa manispaa.
Okay.
Okay.
Ah, sawa sawa.
Okay.
Labda msikilizaji uendelee kupiga simu hapa.
Kuna swala lingine hapa ambalo ameliambatanisha kwamba mbona nisiwaachie kufanya uchaguzi mradi.
Mm. Wakachagua atakaye kurithi.
Kwa kweli wananchi ndio watakaochagua.
Ah.
Wakifika pale wakati wa kituo, wakati wa kura, wao wenyewe ndio watachagua.
Ndio. Mhm.
Lakini mimi nawashauri kwamba wakitaka kazi hii ambayo tumeifanya iweze kuendelea bila matatizo, basi yule ambaye anaweza kuiendeleza ni Mheshimiwa Fatuma Achani, kwa sababu ndio tumeanza naye, kwa hivyo anafahamu mahali ambapo tumeanzia, mahali tumefikia, na ule mpango wa kuendeleza anaufahamu.
Mhm. Aha.
Hilo nitaendelea kuwashauri wananchi, kwa sababu pia kama kiongozi nina jukumu ya kupeana ushauri
Mm.
Kweli.
kwa wananchi. Lakini ikifika wakati wa kituo, watakuwa wao wenyewe ndio wanachagua.
Ndio wao ndo watachagua, lakini lazima wapate nasaha kutoka
Ah.
Kabisa kabisa.
kwako. Nafikiri Meja umeelewa hapo.
Kuna swali hapo kuhusiana na hilo ambalo umelitaja. Naona amelileta mapema sana, lakini ni sawa tu kwa sababu amelijibu kwamba gavana anaondoka, lakini ameshikilia kwamba huyu mchagueni huyu. Kuna mambo mengi tu ambayo yamezunguka hilo swala mheshimiwa, wengi wakidai kwamba huenda ni kuna ukaribu ama ukaribu wako na Achani, in quotes, huo ukaribu, mheshimiwa, nafikiri umenielewa, ndio ambao unasababisha labda wewe kusema kwamba huyu ndio awe gavana. Sijui unalizungumziaje?
Na nafikiri mimi ni wakati tunazungumzia swala hili la kuwashauri wananchi, huwa nawapatia sababu, na wao wenyewe pia sababu wanazo ambazo pia mara nyingi ni mjadala mkubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi huwaeleza kwamba vipindi viwili tumeweza kufanya kazi na Mheshimiwa Fatuma Achani.
Mhm. Mhm.
Kweli
Tumeanza kaunti hii ikiwa zero. Kwa mfano hapa tulipo palikuwa msitu, wale wanajua Kwale kama huyu ndugu hapa, ni kwamba hapa hakukuwa na kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
kabisa.
Naona kwa hivyo tumeanza hii Kwale kutoka zero, na mambo mengi yale ambayo tumeanzisha mpaka sasa tuko kipindi cha pili. Kwa hivyo si makosa kuwaeleza wananchi kwamba uzoefu anao na pia miradi ambayo tumeianzisha anaifahamu. Kwa mfano hivi sasa Kwale Teachers College tuna wanafunzi 134, lakini ile college muundo wake msingi haujaisha, ni lazima uendelezwe. Na kuendelezwa kwa uhakika, yule ambaye amekuweko tukianzisha anaweza kuendeleza vizuri bila wasiwasi. Kwa hivyo mimi ni masuala ambayo nawaeleza na sababu zake na kila kitu. Kwa hivyo tunaposema kwamba kazi aweze kuiendeleza, tuna sababu na tunaelezea wananchi, na wananchi pia wao pia huwa wanaeleza na wanatosheka kwamba ni swala muhimu ya kuweza kuwashauri kihivyo.
So sio project, sio kwa ukaribu.
Kwa hivyo sio project, sio kwa ukaribu, lakini ni kwa uzoefu
Okay.
Na utendakazi.
na utendakazi.
Na utendakazi. Sio kwa huo ukaribu.
Kwa hayo machache.
Sio kwa ukaribu tafadhali.
Haya.
Ngoja tushike simu. Okay. Msenangu, hello.
Halo, habari za kila muko?
Nashukuru sinokoma hiwe.
Mbizo. Hello.
Halo.
Eh.
Ni yani yuno kulawe?
Kula Mteza habari mpala yuno akulemba.
Aha.
Haya, karibu mune.
Neno swali rangu kwa ye mheshimiwa.
Eh.
Baba wa wahidi wakati wa mwisho kudzawala kura wamba ye sipitali ya baba Mteza Tsimba Golini wadi. Tundairekebisha na ndareha madaktari na tavivi ukilumwa nkitswa beni wende sipitali zingine lakini sipitali za kukwe ukasijaliwa.
Kaishi kuko.
Mm.
Tambie rino swala unarisukurivaje?
Ah, hospitali ya Mteza.
Sipitali ya Mteza Primary.
Ah.
Ni khaijengwe kujengwa khaina dawa ma khai kunani ko.
Uliza hiyo jina project yako.
Zizi dawa ndo khavana, yani khavana vipimo tani ukifika wavoni uandikirwe kare karatasini useme ukongo hewe tembe.
Staff house.
Lakini yajengwa rojengo
Oh.
Lakini kupima.
rivavo.
Jengo rivavo sabili kalani jengo ra kalata mwishoni unda kudzariria mgoka sinajikakari na madaktari.
Okay, kwa hivyo ni ahudumu khadza nkure hewa.
Mnaremo goka.
Emba avavo akulavya dawa lakini si akupima una ukongo wani.
Haya, sawa sawa.
Ro swali ro. Haya.
Swali lake ni kwamba wanakosa madawa pale ndani, zile dawa pale ndani ndo wanazikosa, umeona eh? Alafu vile vile vipimo, yaani umeenda pale kama hakuna labda, mheshimiwa, sijui unazungumziaje hilo, kuna lab.
Hakuna labu.
Kwanza nashukuru sana kwa yeye kuzungumzia swala hili, na ukweli ni kwamba Mteza Dispensary tulifanyia renovation na tukaenda kuifungua na tukaweka mhudumu na ikaanza kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Siku hiyo hiyo ambayo tulifungua hiyo Mteza, nataka kumkumbusha tu msikilizaji kwamba pia tulianzisha hapo hapo kwa kijiji hicho, tukaanzisha shule mpya ambayo tulianzisha shule mpya ili tuwajengee madarasa mawili, ofisi, vyoo na jiko.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo shule imekamilika na dispensary yao pia tulifungua, na hivi sasa pia tumejenga nyumba ya wale wahudumu wa afya ili waweze kuishi katika hiyo sehemu.
Mhm.
Kwa hivyo nafikiri kwanza ni wahakikishie tu wasikilizaji kwamba Mteza Dispensary ipo, nyumba ya daktari tumejenga, na swala ambalo amezungumzia ni mambo ya lab, yani lab sasa kupima damu, kupima vipimo.
Mhm. Mhm.
Okay.
Mm.
Na katika dispensary kama hiyo, kwa vile hatujajenga lab, huwa kuna chumba kimoja hapo ambacho tumekiweka ili kufanya upimaji wa malaria na magonjwa kama hayo.
Mm.
Okay.
Yeah.
Haya, nafikiri huyo wa Mteza ameweza kujibika. Twende huko tena.
Sanangolo.
Hello Msenangu,
Yo.
Je,
amjambo nyote.
hatujambo.
Huyu ni mwanadamu kutoka Jomvu.
Ndio.
Karibu sana.
Napenda kumsalimia Mheshimiwa Mvurya hapo.
Aha.
Sasa nilikuwa na
Nimesalimika ndugu yangu.
Mheshimiwa, mimi naona umri wako bado si haujaenda vile, na uenda kupumzika.
Wewe uliza swali bwana.
Ndio hilo naenda huko na uenda kupumzika.
Haya.
Na pwani tunahitaji viongozi. Naona wewe kuna chembe ya kuongoza. Utatusaidia vipi Bwana Mvurya?
Asante.
Nino.
Asante.
Haya, msikilizaji endelea kupiga simu basi.
Paka kotwe tumakau.
Atakuwa anajibu hilo. Umri wake bado
Ni mdogo kambe wa mjua umri.
By the way hajazeeka, kwani ni siri.
Wana hunda kusa to. Hello.
Hello? Hello?
Haya, huyo anapiga simu alafu ana mambo mengine hapo ambayo anafuatilia. Alright, zidi kupiga simu basi msikilizaji, sisi tunakusubiria wewe hapo, akifikiria hilo la umri.
Msenangu, hello.
Hello.
Yey.
Yes.
Juma Gala yuno wa Mteza.
Aha.
Uh-huh.
Eki jana za swali lakini tamina mina mpinga tamisi gana zanu swali la kusuri daraja la Mteza na Lutangani.
Eh.
Mata chizakala koma zikazongezeka umu wehu wa Mteza.
Eh.
Aga malorembo kana virika mawe kuku dongo kundu gana patata busara vikizibidi gasivuke.
Mm.
Sima mheshimiwa na ruwarira zero swala rora daraja. Ao aranzisha jijeka ba makala vati lakini jijidara bwan madiri road.
Haya, sawa sawa. Daraja la Mteza. Kuna swali hapa ukichanganya na hilo mheshimiwa, bila shaka dakika ni 3 ama shika hiyo simu nyingine hapo tuende zetu. Shika hiyo simu hapo tuende zetu. Du ya nini sasa?
Unaona?
Msenangu hello. Msenangu hello.
Hello.
Msenangu hello.
Yes.
Habari ya mgeni na watangazaji.
Mzuri sana. Nani mwenzetu?
Salama, hii ni sauti ya Kaboi.
Akaboy, uliza swali.
Napiga nikiwa Kaloleni. Swali langu kwa gavana. Ikizingatiwa yeye hapa Coast amekuwa kiongozi bora kuliko wale viongozi wengine, kaunti yake ameongoza vizuri. Hapa Pwani tumekuwa na tatizo la kiongozi kwa sababu viongozi tuko nao lakini hawana kiongozi. Je, anaweza kuwashawishi hao wenzake awe kiongozi wa hao viongozi wenzake? Ni swali la kwanza. Na swali la pili la mwisho ni kuhusu, najua yeye ni mwana UDA. Je, mbona ako chini hatangazi msimamo kusema kuwa mpigie Ruto ama kuwatangazie wananchi wake wampigie Ruto? Kwa sababu mara nyingi sana tujamsikia kuwa akimgombea Ruto kama mtu wake ambaye anamuunga mkono. Amenyamaza sana. Msimamo wake uko wapi?
Okay. Asante sana.
Haya, sawa sawa. Kwa dakika moja tu hapa mheshimiwa, labda ujibu swali moja tu alafu hayo mengine nafikiri yako noted. Tukirudi baada ya kwenda mapumziko utakuwa unajibu pale moja kwa moja. La kwanza hilo la umri. Imeonekana umri wako ni mdogo mheshimiwa, alafu wewe ndio hivyo ushakwenda zako.
Jibu hilo la umri.
Namshukuru Adam, namshukuru sana Adam kwa sababu
Utatusaidia vipi sisi?
Umri mdogo ni umri gani?
ametambua kwamba umri wangu uko chini. Lakini Adam, sasa unajua vipindi viwili ni katiba ya Kenya, na katiba iko sawa kabisa kwamba magavana wahudumu vipindi viwili. Kwa hivyo hakuna makosa kwamba kipindi changu kimeisha na tuweze kuangalia majukumu mengine ambayo yatakuweko. Na katika ile kuzungumzia kwamba mbona uongozi wa pwani, nafikiri ni jambo ambalo ni muhimu, na mimi niko tayari kuwa kiongozi katika ngazi yoyote.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri hapo hakuna tatizo. Daraja la Mteza kwanza, tulikuwa tumeiwekea budget, lakini kwa sababu pale ni mahali pakubwa zaidi, tukatafuta usaidizi wa shirika la KeRRA ili kuweza kuliangalia daraja hili na kupima, na ile gharama ambayo wametupatia ni gharama ya milioni 500, kwa sababu ile ni daraja ambayo ni ndefu, iko kama inaweza kuwa kama mita zaidi ya 200. Kwa hivyo ni daraja ambayo imepimwa, na hivi sasa gharama ambazo tumeletewa, kama ni tutengeneze daraja ya juu ambayo itakidhi ile sehemu, itatugharimu milioni 500.
Okay.
Sawa sawa. Bila shaka saa 2 pale na nusu tunakwenda mapumziko kidogo tu. Msikilizaji, endelea kutuma jumbe zako kwako kupitia 23151. Tunarudi, usiende mbali.